Naam, karibu tena. E bwana, hii hapa ngoma mpya ya nguli wa muziki duniani, the number one superstar msanii Diamond Platnumz. Rasmi tayari ngoma hii imeshakamilika. Diamond Platnumz ameachia baadhi ya vionjo katika mtandao wa Instagram kuweza kuwafahamisha mashabiki kwamba wakae mkao wa kula muda wote, kinanuka kina happen kuweza kuachia ngoma hii ambayo imeimbwa kwa mapiano. Diamond Platnumz amemshirikisha star mkubwa wa mapiano kutokea huko nchini South Africa anayefahamika kwa jina la XW. Star huyu ambaye ni mkali wa mapiano ambaye ameweza kuonekana katika video hii ya msanii Diamond Platnumz. Ni bonge moja la ngoma kama umeweza kulisikiliza kionjo ambacho Diamond Platnumz aliweza kukishare katika mtandao wa Instagram kuonyesha ni jinsi gani ameweza kuigonga ngoma hii kwa vionjo vya mapiano, na unavyoona hapa ni jinsi Diamond Platnumz alivyoonekana katika video hii, vipande mbalimbali ambavyo vinamuonyesha akiwa pamoja na mastaa hao wakubwa huko nchini South Africa, na hii inakuja ni baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuseto takribani ya miezi 3 hivi kwa ajili ya kuweza kumwangalia kumkea mke wake huyo Zuchu alipokuwa mjamzito. Sasa tayari mke wake ameshajifungua mtoto na Diamond Platnumz ameamua rasmi kuweza kurejea ulingoni kuanza rasmi kwa mapambano ya kimuziki na hatimaye ameanza na kombora hili kubwa litakaloangamiza hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Diamond Platnumz alionekana mitaa mbalimbali huko South Africa katika jiji la Johannesburg akiwa ana shooting video hiyo pamoja na warembo mbalimbali ambao waliweza kuonekana katika video hiyo ya nyimbo ya msanii Diamond Platnumz. Kama unavyoona hapa Diamond Platnumz aliweza kushare katika akaunti yake ya Instagram na kuweza kutagi TS Monite, akatagi Chomi Siyavaya. Hayo ni baadhi ya maneno ya Kizulu ambayo Diamond Platnumz ameyaingiza katika goma lake hili jipya ambalo anatarajiwa kuweza kutoka siku za hivi karibuni. Ni moto unazidi kuwaka na ana moto kwelikweli, atakinukisha baraa kubwa baada tu ya kuweza kushare kionjo, kuwafahamisha mastaa, kuweza kuonyesha kwamba anakuja na kitu kipya cha moto kwelikweli, na amemshirikisha star huyu mkali wa mapiano ambaye ameweza kuonyesha ukubwa wake, kuweza kuigonga ngoma hii na kuweza kuifanya kusikika zaidi katika biti ambazo aliweza kutembea nazo vizuri. Mnyamuzi Diamond Platnumz hakuweza kukosea, aliamua kuweza kuonyesha umahiri wake katika namna ya kuweza kulisakata biti na kwenda nalo pamoja, kuweza kuimba baadhi ya maneno ya Kizulu huku ngoma hii ikigongwa ya mapiano, bonge moja la biti ambalo Diamond Platnumz alionekana akiwa anacheza na baadhi ya madansa wakubwa huko nchini South Africa. Kama unavyoona hapa ni baadhi ya vipande ambavyo vinaonekana katika video hii mpya, nyimbo ya mkali nguli wa muziki duniani, msanii Diamond Platnumz kuja kivingine, kuja kwa staili nyingine kabisa. Unaambiwa kwamba kwa sasa ngoma hii imekuwa ni ya moto kwelikweli katika mitandao mbalimbali, imekuwa ikifanyiwa challenge kama huko TikTok wamekuwa wakifanyia challenge ngoma hii ya mapiano msanii Diamond Platnumz kuweza kuwabamba zaidi mashabiki zake katika ujio wake huu wa kinamna kivingine kabisa. Kama unavyoona hapa, unyamwezi umetawala katika vipande mbalimbali ambavyo vinamuonyesha msanii Diamond Platnumz akiwa yuko moto kwelikweli, hataki mchezo, anataka aumalize mwaka huku akiwa anasherekea, anafurahia jambo kubwa la kuweza kuongeza familia, kumwongeza mtoto mwingine tena wa nne baada tu ya kuweza mke wake huyo Zuchu kujifungua siku za hivi karibuni na kuamua kuweza kuwapa zawadi mashabiki zake kwa ngoma yake mpya ambayo inatarajia kuweza kutoka siku za hivi karibuni. Ngoma hii ambayo ameishare kuwajuza mashabiki kwamba wanatakiwa kuweza kukaa mkao wa kula kusubiri balaa kubwa dunia nzima kuweza kupata burudani ya kutosha kwa guru wa muziki, the number one superstar, msanii Diamond Platnumz. Yani unaambiwa kwamba nyimbo hii baada ya kuweza kusikika biti inaamsha midadi, ina vibe la kutosha haswa linapopigwa biti huku Diamond Platnumz akitembea nalo, utaona kabisa ni kwamba ni bonge moja la ngoma ambalo linasubiriwa kwa hamu. Na hapa Diamond Platnumz akiwa pamoja na watoto wakali, watoto wazuri.
Huko South, huku akiwa anafanya shooting katika moja ya hoteli kubwa kifahari akiwa anakula bata kuweza kuonyesha mashabiki kwamba anakuja kivingine, anakuja na moto wa hatari baada ya kuweza kukaa takriban ya mwezi mmoja hivi. Sasa ameamua kuweza kurudi rasmi katika ulingo wa mapambano kuhakikisha kwamba anatupa makombora ya kutosha kuandaa bomu kubwa hili la nyuklia ambalo anatarajia kuweza kuliachia siku za hivi karibuni. Hizi hapa ni baadhi ya video ambazo zinaonyesha ngoma hii mpya ya msanii Diamond Platnumz, vipande tofauti tofauti. Utaona kabisa kwamba hapa ni moto mkubwa ambao unasubiriwa kuweza kuwaka, Diamond Platnumz kuiachia ngoma yake rasmi katika digital platform mbalimbali na huku katika mitandao ya kijamii. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza. Msanii Diamond Platnumz tayari amerejea katika mapambano tena baada ya kuweza kuseto takriban ya miezi 3 hivi katika kumkea mke wake huyo Malkia Mlimbwende Zuchu, na hatimaye kwa sasa ameamua kuweza kurudi rasmi katika mapambano na anakuja na ngoma yake mpya ya miondoko ya mapiano ambayo ameweza kumshirikisha star muziki kutokea huko South Africa ambaye pia ana ukaribu na Tyla, na wote hawa ni mastaa wakubwa ambao tayari wameshafanya kazi na star huyo wa kike kutokea huko South Africa Tyla, ambaye anafanya vizuri sana pia katika digital platform mbalimbali na duniani kote. Diamond Platnumz tayari ngoma hii ameiachia rasmi kionjo chake na kuwapa tahadhari baadhi ya wasanii kwamba wasitoe ngoma yoyote wasije wakaumbuka, kwa sababu hili goma ni kubwa, ni goma la moto sana ambalo litakalo waunguza watu kutokana na ngoma hii ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki zake duniani kuweza kuachiwa rasmi katika digital platform mbalimbali huko mitandaoni. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumekujuza. Kionjo cha nyimbo mpya ya msanii Diamond Platnumz kimekuwa gumzo mitandaoni, mastaa wanaogopa sana kutokana na bomu kubwa ambalo Diamond Platnumz ataja kuweza kulitupa siku za hivi karibuni, ngoma yake hii mpya ambayo anatarajia kuweza kuiachia katika mitandao ya kijamii na katika digital platform mbalimbali kuweza kushuhudia jinsi gani Diamond Platnumz alichokifanya katika goma lake hili jipya, unyamwezi wa kutosha kuweza kuanza vizuri baada tu ya kuweza kuseto takribani ya miezi 3 hivi katika kumkea mke wake huyo Malkia Mlimbwende Zuchu. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Na hizi.